Huyu anasema hivi, umempata mchumba wazazi wakakataa, inafaa kwa Mungu? Huyu ni Salma kutoka Mjaleni.
Itategemea wazazi wako wamemkataa kwa hoja zipi. Kama wamemkataa kwa hoja zenye msingi, labda za kidini, za kihulka, ambazo ni zinaingia akilini, wanayo nafasi yao. Na kama wanamkataa tu kwa sababu labda zisizokuwa za kidini, zisizokuwa za msingi, hapa si lazima. Kama wewe kweli unaona mmepatana na yule mwanamke au mwanamume, unao haki ya kusisitiza ndoa hiyo ifanyike, na kama wazazi wako watagoma, basi wapo makazi, wapo wale wasimamizi wao, kama ni sehemu za makazi, utakwenda kwa makazi, watakufungishia ndoa na wenyewe watakutafutia walii. Wakati mwingine hata serikalini, serikali inaweza kuwa walii, sheria ikafungisha. Lakini kwanza lazima wazazi nao wasikilizwe, kwa sababu wazazi wanayo nafasi katika wewe unaweza kuwa umempenda wewe mwanamume au mwanamke, lakini wazazi wanaona mbali, wanaweza kuona huyu atampeleka vibaya mwanetu. Kwa hiyo si swala la kupuuza maoni ya wazazi, lazima yazingatiwe na yachekechwe sana, kwa sababu tunaosoma katika historia, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alikwenda akamwambia mwanawe, badilisha kizingiti cha nyumba yako, na ni Nabii Ibrahimu akamtwanga talaka mke wake Nabii Ismail. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mzazi anayo hata kukwambia bwana, huyu mwanangu mke huyu hakufai. Mzazi anayo haki, kwa sababu nabii wa Mwenyezi Mungu alishaifanya. Kwa hiyo kama tu atatoa amri hizi kinyume cha kidini, ndio pale tulipoambiwa fa inja amuruka bima laisa laka bihi ilmun fala tasma'u wala tata. Kama watakuamrisha katika mambo ambayo hayamo kwenye dini, sasa oh, lazima ucheze ngoma, oh, lazima sijui ukapunge, hapa sasa ndio unatakiwa ukatane nao.